Jemadari wa vita, peke yako utabaki Mungu milele yote duniani, utabaki Mungu Kristo, utabaki Mungu Bwana. Zaliwa ndani ya mioyo ya watu wako, tusirudi kukutenda dhambi. Takasa njia zetu Bwana, takasa njia zetu Mungu, takasa njia zetu Mfalme Imanueli Bwana, zaliwa ndani ya mioyo, weka ganzi ya moyo Bwana, nakuhitaji Kristo, nakuhitaji.
Yes. Amen. Mungu awabariki sana.
Asante Mungu.
Sijajua wewe unachukuliaje, lakini unatakiwa kujua ni jambo ambalo halitakuja kutokea na halijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali ulikuwepo na ulipo sasa, usisahau hicho kitu. Ni kumbukizi ya kuzaliwa Kristo, na leo nitakufundisha hapo, utapata kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa usichukulie kawaida. Mwambie jirani usichukulie kawaida. Mwambie usichukulie kawaida. Haleluya. Mungu awabariki sana. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Bwana apewe sifa. Unayeandika andika. Oh Jesus. Funika macho niombe. Baba, asante kwa muda huu, ninakushukuru. Mtoto wako nimesimama, nitumie muda uliopanga mbinguni ambao mimi nautumia hapa duniani, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nianze nawe nimalize nawe. Roho wako atufundishe wote tumekusanyika kwa damu ya Yesu. Amen. Unayeandika andika. Sema habari njema. Sema habari njema. Sema tena habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kabla ya Yesu kuzaliwa, watu hawakuishi kwenye amani kama sisi tunayoishi. Kabla ya Yesu kuzaliwa, watu walikuwa na hofu, ni tofauti na sasa sisi tumekuwa na ujasiri mwingi. Kabla ya Yesu kuzaliwa, watu walikuwa wanalipa mabaya kwa mabaya, moto kwa moto, jiwe kwa jiwe. Utakachofanya ndicho utakacholipwa kabla ya Kristo kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao kabla Yesu hajazaliwa wamepoteza maisha. Watu wengi ambao wamesurubiwa na watu ambao hawakutakiwa kuwasurubisha. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na habari njema katika ulimwengu. Habari ambazo zilikuwa zimetawala ni hofu na vitisho. Ni kweli alikuwepo Musa, walikuwepo watumishi wengi ambao wakatokea, lakini hawakuweza kuleta habari njema kiwango ambacho wanadamu wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo watumishi wengi walipita, lakini hii habari njema ilikuwa bado haijaja. Kwa hiyo watu waliishi kwenye maisha ya mashaka sana. Hata wale ambao walikuwa wamezini walipata kibali cha kuwaua wengine waliozini, kwa sababu wao tu hawakuonekana kuwa wamezini. Hata wale ambao walikuwa wameua walipata kibali cha kuwaua wengine, kwa sababu hawakupata kuonekana kipindi wao wameua. Kwa hiyo watu hawakuishi katika amani. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu ulikuwa bado haujapokea habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na hii ndio Mungu alipata shida sana anapoutazama ulimwengu, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho moyo wa mwanadamu unahitaji, hitaji la muhimu sio fedha, hitaji la muhimu ni habari njema kwenye moyo wa mwanadamu. Kwa Mungu alipotazama ulimwengu, aliona watu wanaishi, lakini wanapata fedha, wanakula vizuri, lakini amani yao haijakamilishwa kwa sababu habari njema hazijaingia kwenye mioyo yao. Ndio maana nasema hivi, ukielewa hautachezea hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa utalipa jambo hili uthamani. Hii ni kumbukizi. Kwa nini tunakumbuka? Lengo ni kukutoa wewe ambaye umejisahau, urudi tena kukumbuka kwamba kuna kitu kama hiki kiliwahi kutokea na ni cha muhimu na inatakiwa kiendelee kuwepo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kumbukizi, maanake kuna watu wanajisahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini nimesema habari njema? Nimeanza kuzungumzia habari ya Musa. Musa alikuwepo, aliwaongoza watu, lakini hakuona watu wenye dhambi wanaowaua wengine wenye dhambi. Waliohukumu waliona wako sawa, lakini waliofanya hawakuona kuwa tuko sawa. Kwa nini? Kwa sababu Musa hakuwa na macho kama Kristo ambaye amekuja nayo kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwepo Wayahudi, Mafarisayo, Masadukayo, walikuwepo wakuu wa dini ambao waliwatwisha watu mizigo ambayo wao wenyewe Biblia inasema hawakufanya mambo waliowatwisha watu. Hawakuwa na namna ya kuwa wakweli kama Yesu alivyo mkweli. Na ndio maana wakati Kristo anakutana na yule mwanamke Msamaria, anasema tunajua ya kuwa Kristo atakuja. Unaona, watu walikuwa wanamngojea Kristo atakuja lini ili wapate unafuu wa maisha. Kristo anasema hujajua hata huyu unayeongea naye ndiye. Kwa hiyo wewe ambaye uko kanisani unasema Kristo atakuja ili niwe na amani, huyu Kristo anayezungumza hapa kwa kinywa changu ndiye anayekukumbusha ya kwamba yeye ni habari njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wamekufa kwa presha kwa sababu ya habari mbaya. Watu wamelazwa hospitali kwa sababu ya habari mbaya. Watu wengine wamefilisika kwa sababu ya habari mbaya. Watu wengine wamekata tamaa ya kuishi kwa sababu ya habari mbaya. Wengine wamepata ajali, wanaendesha vyombo vya moto na mawazo kwa sababu ya habari mbaya. Kwa shetani alitumia habari mbaya kuondoa watu wengi katika ulimwengu. Mungu akaona anatumia nini ili wanaye waweze kuishi ulimwenguni, wasife na wafike makao yake ya milele. Akaleta habari njema ambayo ni Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hata wewe majira haya kama kuna kitu unataka kukisikia hata siku ya leo, ni habari njema kuingia kwako. Masikio ya mwanadamu hayataki habari mbaya, habari ambazo zinaenda kuinamisha moyo. Sasa Yesu Kristo hana sauti ya kuweza kukuumiza. Kristo ana sauti ya kukuinua mahali walikukandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati namuuliza Mungu nafundisha nini? Ananiambia fundisha habari njema. Waliokuja leo ambao wameona mimi ni wa muhimu kuliko pilau, hao wataondoka na habari njema, watatembea nayo mwaka mzima. Hao wataondoka na habari njema, hawatakamatwa tena na habari mbaya. Habari mbaya zitakapokuja kwenye masikio yao, masikio yao yatakuwa yameshajua habari njema ni afya ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako habari njema. Mwambie jirani yako habari njema. Haleluya. Alafu mwambie habari njema ni Kristo mwenyewe. Mungu wangu awabariki sana. Tutasoma Luka 2 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 20. Nataka nikufundishe hapa wakati Roho ananifundisha na wewe upate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Luka 2 ule mstari wa 8 mpaka ule wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, haleluya. Hii ilikuwa ni habari ya wachungaji na malaika. Bwana apewe sifa. Wachungaji na malaika. Biblia inasema, na katika nchi ile ile waliokuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Mstari wa 9. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Mstari wa 10. Malaika akawaambia, msiogope. Haleluya. Msifanyaje? Maana yake hapa tunapata kitu. Waliogopa, malaika anawaambia msiogope. Maana yake kuna vitu vingi vilikuwepo vya kuogopesha. Malaika anawaambia msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Sikiliza, nifafanue mstari wa 10. Malaika anawaambia msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema na furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Manake watu walizoea kuogopa, hata wachungaji, kwa sababu wakiona kulikuwa na hali ya utisho. Sasa angalia, Mungu anakuja kwa namna tofauti. Anasema nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ilikuwa ni dalili, ilikuwa ni habari ya kuzaliwa kwa Kristo. Usiogope, nimewaletea habari njema. Kwa tunapokumbuka kuzaliwa kwa Kristo, tunataka tukukumbushe wewe, sisi watumishi wa Mungu au mimi mtumishi niliyesimama hapa, ya kwamba inawezekana unapitia kwenye mateso, unapitia kwenye vita, unapitia kwenye magonjwa. Madaktari wamesema, wandugu wamesema ya kwamba huwezi kupona, huwezi kufanikiwa, huwezi kuinuliwa, ukaogopa. Hapa malaika anasema msiogope, kwa kuwa nimewaletea Lakini sio furaha kuu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Kristo ni habari njema ambayo inaambatana na furaha kuu, ambaye leo akizaliwa tena moyoni mwako, leo ukakumbuka ya kwamba napitia mateso, lakini yupo mtu ambaye ni habari njema ndani ya moyo wangu, ni habari njema ndani, ni furaha yangu iliyo kuu. Hautateseka, mwana wa Mungu. Anasema msiogope, nimewaletea habari njema iliyobeba furaha iliyo kuu. Ndoa haiwezi kukupa furaha kuu. Unaweza kupatana na mume wako kesho mkagombana. Unaweza kupatana na mke wako kesho mkagombana. Biashara haiwezi kukupa furaha kuu. Unaweza ukatarajia faida ikatokea hasara. Marafiki hawawezi kukupa furaha iliyo kuu. Unaweza ukawa nao na wakakugeuka. Hapa Mungu anakuja kuthibitisha kupitia malaika ya kwamba habari hii njema imebeba furaha iliyo kuu ambayo watoto wangu wanatakiwa ikae mioyoni mwao, wasipate tena shida. Na ndio maana mitume waliopita walijua hii siri. Popote ambapo walipitia magumu ilikuwa ni katika mwili, lakini moyoni walitembea na habari njema, walitembea na furaha iliyo kuu, waliyashinda mapito ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu moyo ukiwa na habari njema, hakuna adui atainuka kwako akashinda. Haleluya, haleluya. Adui anashinda mtu anapotawaliwa na habari mbaya. Adui anashindwa mtu anapotawaliwa na habari iliyo njema. Magonjwa yanapata nafasi mtu anapotawaliwa na habari mbaya. Magonjwa yanashindwa mtu anapotawaliwa na habari njema, kwa sababu habari njema ni afya kwenye mifupa ya wana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini nakufundisha? Nataka uelewe ya kwamba unatakiwa kuchagua kutembea na habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuchagua kuitunza habari njema. Habari mbaya zitakuja, zitaishia masikioni, hazitapata nafasi moyoni, endapo wewe utajitambua ya kwamba Kristo ambaye ni habari njema, akiwa ndani yangu hakuna mauti, akiwa ndani yangu hakuna jambo baya litanipata. Kwa hiyo siwezi kuruhusu Yesu aondoke kwa sababu ya habari mbaya. Na wakati nasoma Biblia, Mungu akawa ananisemesha kitu cha ajabu sana. Ananiambia, unafahamu ni kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe? Nikasema sifahamu. Nikasikia sauti inanisemesha ya kwamba leo hii mioyo mingi ya wanadamu ni hori la ng'ombe. Uchafu umekaa humo, sio mahali pa kuheshimika. Hawawezi kulala kwa amani, kwa sababu mahali ambapo ni hori la ng'ombe, ng'ombe hawezi kulala vizuri. Kwa nini? Kwa sababu anasaidia hapo hapo, anajisaidia hapo na uchafu na kila namna. Akasema mioyo ya wanangu wengi leo hii ni mfano wa hori la ng'ombe. Kwa hiyo nataka iwe ni kinabii, iwe ni nguvu ambayo hawajaielewa. Nataka nizaliwe ndani yao leo. Moyo wako hautakuwa tena hori la ng'ombe, utakuwa mahali pa kuheshimika. Hautakuwa tena mahali pa kuhifadhi takataka, patakuwa mahali pa heshima, mahali pa utukufu wa Bwana. Moyo wako hautakuwa tena hori la ng'ombe, hautakuwa mahali pa kuhifadhi makwazo. Moyo wako, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kama kuna watu walichafua moyo wako, leo moyo wako unatakaswa. Leo Yesu anazaliwa humo ndani. Yesu alipozaliwa heshima ilikuwepo, haikutafutwa, ilikuja pamoja na Kristo. Kwa hiyo heshima leo inaingia moyoni mwako na watu watajua moyo wako hautakuwa tena store ya mambo machafu, utakuwa ni store ya habari njema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fungulie mlango, maana yake anataka azaliwe moyoni. Fungua mlango wako leo, mlango wa moyo wako halitakuwa tena holi la mapando mabaya, halitakuwa tena holi la makwazo, halitakuwa tena holi la watu ambao wanaingiza vitu visivyofaa, halitakuwa tena holi la mambo machafu ambayo watu wanayaingiza kwenye moyo wako. Moyo wako unafanyika kuwa holi ambalo Kristo anazaliwa. Kama Kristo anazaliwa moyoni mwako, uchafu unatoka, basi mwili wako heshima ni mahali pake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa pamoja na mimi. Kinachokusumbua ni uchafu ulio moyoni. Kinachokunyima amani ni uchafu ulio moyoni. Kuna watu uliwaamini na wamegeuka kuwa uchafu moyoni mwako. Unatembea peke yako, unawasema na wamekaa wamekung'ang'ania ndani. Kuna watu ulishirikiana nao wamegeuka kuwa maumivu ndani ya moyo wako. Nataka nikuambie hivi, hakuna tiba utaipata rufaa, hakuna tiba utaipata Igawilo. Leo ndio unapokea tiba. Yesu anapozaliwa humo ndani, leo ndio unapokea tiba. Hakuna nguvu ya giza itakayoweza tena. Oh, ribos kapa papa. Jesus. Haleluya. Haleluya. Si kama unaelewa mtu wa Mungu. Si kama unaelewa mtu wa Mungu. Magonjwa yote chanzo chake ni moyo kuchafuka. Mauti za ghafla chanzo chake ni moyo kuchafuka. Na ndio maana Yesu anasema linda moyo wako kuliko vyote.
Ulindavyo. Sasa yamkini haikutokea siku ambayo kimeingia kitu cha thamani ili uweze kulinda. Uliona bado mbona kama kuna mambo yasiyofaa. Leo Yesu anapoingia moyoni mwako, linda moyo kuliko vyote. Poteza mume wako, poteza mke wako, poteza wazazi wako kwa ajili ya Kristo. Usimpoteze Kristo kwa ajili ya watu. Haleluya. Hebu jishike kifuani, sema habari njema inaingia ndani yangu majira haya. Sema Yesu anazaliwa ndani ya moyo wangu. Sema moyo wangu hautakuwa mahali pa uchafu tena. Haleluya. Haleluya. Mungu awape neema. Wakati fulani niliamua kuchagua kutembea na Kristo. Niliona nikitembea na watu moyoni, hata gari kama inapita silioni. Mtu mmoja akaniambia akasema, wewe unawaza nini? Mtumishi unawaza nini? Nikashtuka, nikasema, ubarikiwe mtumishi. Natembea barabarani. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyakati na majira ambayo mnayapitia, macho yenu hayawezi kuona sawa sawa kama Kristo atatoka ndani ya mioyo yenu. Ndio maana kuna mtu anaweza kupata ajali akagongwa na gari, alafu unasema mbona ni peupe, alikuwa haoni. Ngoja nikwambie, moyo ukifanyika holi la mambo mabaya, mtu huyo hawezi kuishi maisha marefu. Na ndio maana Yesu alizaliwa pale, sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kuzaliwa mahali pasafi. Hii ilikuwa ni mfano, hii inakupa ni ufunuo ambao Mungu anauachilia. Ilikuwa ni mfano leo kwenye mioyo mingi ya wanadamu, shetani amekaa hapo, ameweka mambo machafu, ameweka hofu hapo. Kwa Yesu anapozaliwa ndani yako, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Pigia Yesu makofi mengi. Pigia Yesu makofi mengi. Anasema wanafunzi walipomuuliza Kristo, ufalme huo itakuwaje? Akasema hata sasa uko ndani yenu. Na mimi nasema huo ufalme leo uko ndani yako kwa jina la Yesu. Huo ufalme upokee, uko ndani yako huo ufalme katika jina la Yesu Kristo. Usiogope, usiogope. Yesu anasema msiogope watu wa Mungu. Isaya anasema ule mji mdogo umepewa heshima. Yule maskini ambaye alidharauliwa amepewa heshima. Nani anayekupa heshima? Sio wanadamu. Biblia inasema ukinitumikia baba yangu atakuheshimu. Kwa Yesu leo amekuheshimu, Mungu amekuheshimu, mwanae wa pekee ambaye unatakiwa umsikilize ameingia ndani yako. Haleluya. Sema power. Sema power. Sema asante Yesu. Nimeyapenda haya maandiko. Anasema furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, sio wenye fedha, sio waliooa, sio wasioolewa, sio walioachika. Hakuna vigezo hivyo. Hii ni furaha kuu itakayokuwa kwa watu, kwa sababu Yesu hana upendeleo. Ni furaha kuu itakayokuwa kwa watu. Kwa hiyo hakuna sababu ambayo inatakiwa wewe ikuzuie kuipokea furaha hii kuu. Sema napokea hiyo furaha kwa jina la Yesu. Sema naipokea furaha kuu kwa jina la Yesu. Hujasema kwa kupokea kwa furaha kweli kweli. Sema naipokea furaha kuu kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako furaha hiyo ni kwa watu wote. Mwambie wewe usinione jinsi nilivyo, ni kwa watu wote. Mwambie haina vigezo, ni kwa walioamini. Yeah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 11 aliposema furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Angalia mstari wa 11, anakuja kuleta maana ya kutoka mbinguni. Anasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Haleluya. Haleluya. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Inaanza Mwokozi. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu inatakiwa vitoke, kuna maagano inatakiwa ya kuachie, kuna matatizo inatakiwa ya kuachie. Amezaliwa Mwokozi. Mahali popote ambapo shetani alikukamata, pokea neema ya kutoka kwa jina la Yesu. Pokea neema leo ya kutoka kwa jina la Yesu. Hautaingia mwaka 25 na matatizo ya mwaka huu. Pokea neema ya kutoka, kwa sababu Mwokozi anayekuokoa ni mkono wa Bwana kupitia Kristo mwenyewe, mkono usioshindwa. Sema power, sema fire. Haleluya. Anasema kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya Mungu. Mungu ana amani. Ni kwa ajili yetu sisi amezaliwa Mwokozi. Amezaliwa nani? Amezaliwa nani? Sasa hapa uelewe, maana Yesu amezaliwa mtoto mkubwa, sio mtoto mtoto. Yaani kitendo cha kuzaliwa anaanza kuokoa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hajasema amezaliwa atakaye kuwa Mwokozi, anasema amezaliwa Mwokozi. Maana kitendo cha kuzaliwa anaanza kuokoa hapo hapo. Kitendo leo cha kuzaliwa moyoni mwako anaanza kukuokoa hapo hapo. Kitendo Tarehe 20 na ngapi? Inaanza leo tarehe 25. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Leo amezaliwa Mwokozi. Kwa kazi yake imeanza moyoni mwako. Ni wewe tu kuamini ya kwamba asante Yesu, umeniokoa kwenye magonjwa, umenitoa kwenye laana, umenitoa kwenye vifungo. Leo saa hii unanihudumia. Sio nitakapotoka nje. Imani ni hapo hapo. Imani sio will, imani ni hapo hapo. Sio itakuwa, imani ni imekuwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa sababu Biblia inasema leo majira na nyakati hizi sio nyakati za Musa, sio nyakati za Danieli, ni nyakati hizi za mchungaji wako Fadhili Tweve. Mungu anasema leo, Mungu anasema leo, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa walikutupia magonjwa, leo Yesu anakukomboa. Ikiwa walikutupia laana, leo Yesu anakukomboa. Ikiwa walisema huwezi kufanikiwa, leo Yesu anakuinua. Ikiwa walisema huwezi kufika mbali, leo Yesu anakufikisha mbali. Sema power. Jesus. Nasikia nguvu za Mungu. Amini. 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 Haleluya. Biblia ina nyakati, lakini Agano Jipya ni nyakati zako za leo. Achana na nyakati za Musa, enzi za Ibrahim. Agano Jipya ni nyakati ya Mkristo leo, sio kesho. Ndio maana Yesu kwenye Agano Jipya hakuongea mambo ya kesho. Alikuwa anasema leo, inuka, ondoka. Alikuwa anasema leo, unataka kuwa mzima. Alikuwa anasema leo. Na hapa ninasoma Injili ya Luka, ni Agano Jipya, nyakati hizi za leo, asubuhi hii ya leo, majira haya ya sasa, Mwokozi aingie ndani yako. Mwokozi aingie ndani yako. Mwokozi aingie ndani yako. Mwokozi aingie ndani yako. Kama anasema kwa ajili yenu, mtumie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtikise jirani yako, mwambie usitoke kama ulivyoingia. Kwa ajili yako leo, mwambie Mwokozi ameanza kukuokoa. Mwambie Mwokozi ameanza kukuokoa. Mgeukie tena, mwambie kwa ajili yako leo Mwokozi ameanza kukuokoa. Haleluya. Shika hata mahali palikuwa panakuuma, alafu sema asante Yesu kwa kuwa umenitoa kwenye magonjwa, umenitoa kwenye magonjwa. Shika panapokuuma, isemeshe hali yoyote, alafu mwambie Yesu asante kwa kuwa wewe ni Mwokozi, umekuja kuniokoa, umekuja kuniokoa. Unazo nguvu za mwisho. Pokea hiyo neema kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Oh, sema power. Sema power. Sema leo. Sema sio kesho. Majira haya, saa hii, siinuki kwenye kiti mpaka Mwokozi amemaliza kazi yake. Haleluya. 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 Ndio maana hili holi la ng'ombe linasemwa kila mwaka, na moyo wako utasemwa kila mwaka kwamba amemtunza Kristo. Hey, anaendelea. Hey, ana amani nyingi. Hey, amemtunza Kristo. Hautasahaulika. Na kama kuna milango ambayo ilikuwa wazi, ambayo ilifunguka kwa wepesi mno, ikaingiza matatizo ndani yako, mimi leo nafunga. Ninayo mamlaka. Leo ninafunga magonjwa, nafunga hao maadui, nafunga hao wanafiki ambao ulikuwa nao wakajifanya marafiki, nafunga kwa jina la Yesu Kristo, nawafunga kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nawafunga matatizo, nayafunga ndugu zako wachawi wanafungwa leo. Yesu amekuokoa, hawatarudi tena, hawatarudi tena katika jina la Yesu Kristo, hawatarudi tena. Hebu uguse moyo wako kwa imani mpaka ndani, alafu sema asante Yesu. Mahali pa machafuko pamekuwa mahali pa amani. Oh Jesus. Sema power. Sema fire. Angalia. Oh, nasikia nguvu sana. Anasema leo, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Kwa ajili yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mwokozi. Yesu alitumwa kuokoa, hakutumwa kuangamiza. Ndio maana leo hii hata watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwa makini sana. Kama yeye hajawahi kulaani, sisi hatuna nafasi ya kuwalaani. Kama yeye hajawahi kuua mtu, wachawi hawana nafasi ya kuua watu wa Mungu. Alikuja kuokoa, alikuja kukomboa. Sifa yake ni Mwokozi. Kwa nini ni Mwokozi? Huwezi leo hii ukaingia kwenye maji kumuokoa mtu aliyezama na meli Kama wewe unapitia mafunzo. Manake matatizo yote ambayo yanatokea kwenye bahari, wanaoweza kuingia walishuka kuzimu kwa ajili yako. Alipitia mafunzo yote ya ulimwengu, ana mbinu zote za kivita za kuweza kuleta ushindi. Anasema kwa ajili yenu sisi tulifanyika kuwa mateka, aliyekuja na nguvu za kututoa mahali tulitekwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sema ushindi ni sehemu yangu. Hebu kiri mwenyewe, sema ushindi ni sehemu yangu. Sema ushindi ni sehemu yangu. Sema kushindwa ni sehemu ya maadui zangu. Kushindwa ni sehemu ya maadui zangu. Ushindi ni sehemu yangu. Ushindi ni sehemu yangu. Kushindwa ni sehemu ya maadui zangu. Sema nimefunga na iko namna hiyo. Yeah. Kuishi ni sehemu yako. Kufa ni sehemu ya wanaotaka kukuua. Haleluya. Kufurahia maisha ni sehemu yako. Kuchukia ni sehemu ya wanaotaka uchukie. Lazima uelewe hicho. Bwana apewe sifa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie, kwa kuwa umeshuka kuniokoa. Mstari wa 12 anasema, na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulalia ng'ombe. Mstari wa 13, mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Leo Yesu amekuridhia. Malaika wanaimba atukuzwe Mungu juu mbinguni. Malaika hawaishi duniani, uliye duniani ni wewe. Amani imedondoshwa kwenye ndoa yako, amani imedondoshwa kwenye familia yako, amani imedondoshwa kwenye uzima wako, amani imedondoshwa kwenye uchumi wako. Na duniani iwe amani, dunia isiwe sehemu ya machafuko. Wana wa Mungu, duniani iwe amani. Atukuzwe Mungu juu mbinguni kwa watu waliowaridhia. Oh, Yesu amekuheshimu, amekuridhia. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, Yesu amekuridhia wewe. Mwambie sio bahati mbaya. Shika wawili watatu, mwambie sio bahati mbaya, umeridhiwa na Bwana, sio na wanadamu. Waendee wawili watatu, mwambie Yesu amekuridhia, sio kwa bahati mbaya. Simama, mwambie jirani yako, Yesu amekuridhia wewe, sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya. Inawezekana ndugu zako hawakutaka, lakini Yesu amekuridhia. Inawezekana maadui hawakutaka, lakini Yesu amekuridhia. Oh, ongeza makofi mengi, mshangilie Yesu, Yesu, mshangilie Yesu. Alafu mwambie jirani yako, nimeridhiwa na Bwana, nimeridhiwa na Bwana, nimeridhiwa na Bwana. Mwambie jirani yako, nimeridhiwa na Bwana. Alafu ruka juu, shangilia sana, shangilia sana, shangilia sana, shangilia sana. Haleluya, haleluya, nimeridhiwa na Bwana. Hata kama mama yangu hataki, hata kama baba yangu hataki, hata kama mjomba hataki, hata kama shangazi hataki, hata kama bibi hataki, hata kama babu hataki, nimeridhiwa na Bwana, nimeridhiwa na Bwana, nimeridhiwa na Bwana. Oh, oh, if God say yes, nobody can say no. Nimeridhiwa na Bwana, nimeridhiwa na Bwana. Usione ni wa thamani, umeridhiwa na Bwana. Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Sio kwa sababu ya elimu yako, ni kwa sababu umeridhiwa na Bwana. Mbinguni wanaimba malaika, oh, atukuzwe Bwana juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Kama wachawi walikuridhia, wameridhia mabaya na mauti, leo Bwana anakuridhia uzima, leo Bwana anakuridhia amani, leo Bwana anakuridhia furaha katika jina la Yesu. Kwa watu aliowaridhia, na watu wenyewe ndio sisi. Mwambie jirani yako, na watu wenyewe ni mimi na wewe. Oh, Jesus. Haleluya. Mungu awabariki sana. Unaweza kukaa sasa. Na naona ndo nimemaliza somo. Amen. Amen, amen. Haleluya. Mungu wangu awabariki sana. Msitembee kinyonge leo. Mmeridhiwa na Bwana. Bwana akikuridhia, nani akukatae? Nani akukatae? Usitembee kinyonge. Hata kama hujanunua nguo mpya, hata kama huna pilau, usitembee kinyonge. Usitembee kinyonge. Usitembee.
Oh Jesus. Hakuna vigezo hapo kwa watu aliowaridhia. Hakuna vigezo. Hakuna vigezo. Na tulioridhiwa ni sisi. Ndio maana tuko hapa kwa sababu Bwana ameturidhia. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna mtu moyo wake umepata amani. Amisho. Haleluya. Kwa neno hili lilipoingia, limeingia ndani yako, kuna maangamizo yako chini, alafu wewe umetoka, umepanda, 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 umepanda. Alafu unawekwa mahali pa furaha. Alafu Yesu anasema, ingia mwaka 2025 unatembea kama mtu aliyeridhiwa. Haleluya. Kama mtu aliyeridhiwa. Sasa watu hawatembea kinyonge. Bwana ameniridhia. Rais wa Tanzania ameridhia mimi niingie Ikulu. Nani ananizuia? Mgambo gani au amiri jeshi gani atanizuia? Sasa huyo ni rais wa Tanzania Samia. Sasa Mungu mwenyewe anasema mbingu zinaimba huko juu. Alafu inasema duniani iwe amani. Maana hitaji la mwanadamu ni amani. Kwa watu waliowaridhia, amani iko kwako sasa. Amani iko kwako sasa. Haleluya. Na kwa lugha nyepesi yamkini kuelewi, Yesu ni amani. Yesu ni amani. Yeye ni mfalme wa amani. Mungu ni mfalme wa amani. Yesu ni amani. Mungu wangu awabariki sana. Asanteni jamani kwa sadaka hii. Naenda kula kuku kabisa hapa. Nimeridhiwa na Bwana. Mungu wangu awabariki sana. Mimi nawapenda. Amen. Asante sana. Mimi nawapenda sana, sio kidogo.